Jeshi la polisi mkoani Dodoma nchini Tanzania limethibitisha kuwashikilia watuhumiwa 13 wanaohusishwa na mauaji ya aliyekuwa binti wa miaka 16 katika kata ya Mtumba wilayani Chamwino. Tumepata wasaa wa kuzungumza na Martin Otieno ambaye ni kamanda wa jeshi la polisi mkoani Dodoma, na kwanza anaanza kwa kueleza walioshikiliwa.
Taarifa hiyo ipo na kweli tukio limejitokeza kama ambavyo hivyo mlivyosikia, na tumeendesha msako mkali na mpaka sasa hivi tunawashikilia jumla ya watu 13 ambao tunaendelea kufanya nao mahojiano makali ili basi tuweze kupata uhusika wao ili basi mwisho wa siku waweze kufikishwa mahakamani.
Hawa ambao mnawashikilia katika mchanganuo, kuna wanawake na wanaume ama ni wanaume pekee? Na je, ikiwa jeshi la polisi pia liliweza kuwahoji katika hatua za mwanzo kueleza sababu ya kutenda kosa hilo?
Bado tunaendelea na upelelezi wa kina, bado hatuwezi kusema kwamba tumewahoji wamesema kitu gani. Lakini mwanga unaonekana, tunaweza tukafanikiwa na wengine mpaka tukawafikisha mahakamani. Kwa hiyo tunaendelea na upelelezi wa kina, tunaendelea na mahojiano ya kina ili basi mwisho wa siku tuweze kuijenga kesi yetu vizuri na ili basi mwisho wa siku haki iweze kutendeka.
Wananchi wa eneo lile wamekaririwa mara kadhaa wakisema kwamba hili tu sio tukio la kwanza, ni tukio la tatu katika siku za hivi karibuni. Kwa nini matukio haya yamekuwa yakiripotiwa mara kadhaa? Na je, ikiwa pia jeshi la polisi kwa namna gani mmejipanga kudhibiti katika siku za usoni?
Taarifa unazungumza mimi sina, lakini taarifa ambayo ipo ambayo iliripotiwa na hiyo ambayo iliripotiwa juzi hiyo tarehe 4 na ambayo ndio tunayo, na hatua zipo ambazo zimechukuliwa na tunaenda kuchukua hatua zingine. Lakini vile vile tuendelee kuwaasa tu wananchi, tuendelee kupeana ushirikiano ili basi swala la ulinzi na usalama ni la watu wote, jeshi la polisi kwa ushirikiano na wananchi. Mwisho wa siku tukiwa tunaweka nguvu zetu kwa pamoja, tutafanikiwa kutokomeza vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara. Lakini kwa so far ni tukio hilo ambalo liliripotiwa, hakuna matukio mengine ambayo yamewahi kuripotiwa hizo siku za nyuma kama ambavyo.
Marehemu Farida Makuya alitakiwa kufanya mtihani wa darasa la 7 juma hili, wazazi wake wakitarajia mtoto wao kuwa mkombozi katika siku za usoni.
Yaani mimi nilimkuta tu anakoroma, hata kuongea hatujaongea naye. Alikuwa anatakiwa aingie kwenye mtihani ile kuanzia leo.
Maendeleo yalikuwa mazuri sana, tena alikuwa anaongoza. Alikuwa anaongoza. Na siku hiyo ya tarehe 3 kuamkia tarehe 4 ilikuwa saa 11 aliniomba pesa ya mtihani ya sherehe. Nikasema ngapi? Shilingi 8,000. 8,000, basi nitakupa kesho, ambayo ningempa jana tarehe 4 asubuhi ningempa. Mara kuambiwa ndio kesha tuacha. Maendeleo yake yalikuwa mazuri sana, alikuwa anaongoza katika darasa. Na wale walezi wa shule walikuwa wameshanipa taarifa, wazazi tulikuwa tumeshapata taarifa kwamba jiandaeni, huyu mtoto kwa vyovyote ataendelea.
Ni mwelekeo wa simulizi tofauti yanayomtenganisha Farida na rafiki zake, huku mwili wake unaenda kaburini, wanafunzi wenzake wanaelekea kwenye vyumba vya mtihani. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.